Kumtukuza Mungu akiimba. Maanake tuanze hapa katika maisha yetu na mienendo kwa ujumla. Sasa katika hivi vyanzo vikuu vitatu, tuanze na Biblia Takatifu. Biblia Takatifu ni nini? Biblia kwanza ni kitabu. This is a book. This is just a book. Tutaita wakati mwingine neno la Mungu. But this word of God will have no any impact in my life, in your life, without reading it, without reflecting on it, without putting it into the practice. Otherwise, tabaki kama Biblia. Kama Biblia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua hilo. Mababa ama mama kanisa anatumia Biblia kama chanzo cha kwanza cha mafundisho yake. Manake yote yaliyopo katika mafundisho yanatokana na Biblia. Yale ambayo hatakuwa katika, hata utapata mstari wake kupitia Biblia, utapata katika tradition. Ndio hiyo ya pili sasa tutaiona hapo. Utapata katika Magisterium of the Church interpretation. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa hiyo tujiulize, hivi mimi kama Mkatoliki, hii Biblia ni chanzo changu cha kwanza cha mafundisho? Do I read this Bible? First of all, do I have the Bible? Unaweza kuta kuna mwingine yuko hapa unategemea tu Biblia ya nyumbani, lakini una simu kali, una iPhone kama ya kwangu ama Pro Max, na zaidi, una nguo nzuri, unakaa kwenye nyumba nzuri, unalipa kodi, unalipa hela nyingi, lakini Biblia shilingi 30,000, right? 30 hauna. And it is possible to have it. Kwa hiyo ni mipango tu na kuamua. Kwa hiyo kama Mkatoliki lazima nijitahidi niweze kuwa na Biblia yangu na kuisoma. Kanisani tu hapa haitoshi, kwa hiyo kusikiliza tu hapa haitoshi. I have to go also to read myself. Nimeona kipindi kwenye kipindi kimoja hapo cha Biblia, hatutaweza kuzungumza kila kitu kuhusu Biblia hapa, lakini angalau ijulikane kwamba Biblia kama tunavyoiona hapa haiko hivi, haijatokea tu hivi hivi, imepitia changamoto nyingi tangu mwanzoni. Kwa kipindi kijacho kadiri Roho Mtakatifu atakavyo tujalia. Na hii Biblia sasa ninapokuwa naisoma nisiishie tu katika kuisoma. Ile kipindi kilichopita dada Shania alikuwa anasema habari ya Wakorintho wa kwanza sura ya 10 ya 13. Ukisoma kwa mfano hilo andiko sasa, kuomba kupitia Biblia, ukisoma kwa mfano hilo andiko kwamba binadamu anapitia changamoto kwa sababu yeye ni binadamu na Mungu atampa njia ya kutoka katika hiyo changamoto. Sasa ukisoma usiishie pale, unaitafakari, unapata ujumbe. Sasa kuomba kupitia Biblia unamwambia sasa Mungu, neno linasema kwamba kupitia changamoto hizi mbalimbali ninazozipitia kama kijana, na mlango utanipa kama Mkatoliki, na mlango wa njia hizi utanipa wa kuondokana nayo. Sasa nisaidie, nikutanishe na watu sahihi, nikutanishe na maarifa sahihi, niongoze niweze kujifunza vitu sahihi. Ndio kuomba kupitia neno. Labda ukisoma Mathayo sura ya 7 ya 7, usishie tu kusema ah, Bwana ombeni mtapewa. For what? I have to put into practice kuomba kupitia ile neno kwamba Yesu wewe ulisema, unakumbuka kwamba niombe lolote nitapewa. Sasa mimi nakuomba hili, naweka leo ombi lako. Nakuomba unitie nguvu katika kusoma kwangu. Nakuomba uniongoze niweze kutambua karama au vipaji ulivyoweka ndani yangu. Nakuomba umsaidie, labda kuna dada yangu, kuna ndugu yangu, kuna rafiki yangu fulani anaumwa pale, umsaidie, umponye, umpe amani. Na mambo mengine kama hayo. Hicho ni